Yeah. Kwa hiyo
Lakini jana tulimuona Brianna na Konde bwana akiwa Dubai wana enjoy soap. Konde jana alikuwa na show. Imekwaje kwaje mpaka sema tuambia kafika.
no, Brianna amesafiri usiku kutoka Dubai, amefika Dar es Salaam, ameunganisha kuja Mtwara. Kwa hiyo yupo sasa hizi.
Meneja bwana, watu wanajua kabisa na wewe shemeji yetu naye ni mzungu bwana. Pengine nao walitamani kumuona hapa.
Unajua mimi kazi zangu ni za kiutendaji zaidi, kwa hiyo unajua Mtwara Umakondeni, huwezi jua anaweza kaja hapa ukawa bize kidogo watu wakawa kwa hiyo mwache apumzike nyumbani.
Asa anakuja anakuwa na shoga yake Brianna.
Lolote linawezekana, anaweza akawa yuko hapa kwa sababu hapa pia ni kwao, unajua kwangu ni kwake pia. Kwa hiyo mimi ni mzaliwa wa Mtwara pia, ni mtu wa Mtwara, kwa hiyo inawezekana na yeye pia akawepo kwa sababu si ukweni.
Okay, meneja, hiki kilichotokea siku za nyuma kwa namna yote kimeathiri show ya leo, kinaonyesha athari zozote?
Kitu gani?
Hii ni mfano kile ambacho alikizungumza Harmonize.
Harmonize amezungumza vitu vingi sana, kwa hiyo labda nifahamu, unge specify ni kitu gani ambacho wewe unataka mimi nikizungumzie.
Okay, sawa. Mtandaoni kitu kikubwa ambacho kimekuwa kitrendi ni kuhusiana na alichozungumza Harmonize alichokuwa akifanyiwa huko Wasafi. Nataka kujua kwa sababu kilichokuwa kina trendi zaidi ni jambo hilo, sio show ya Ibraah huko mtandaoni. Kwa namna yoyote kitakuwa kimeleta athari zozote kwenye hii show ambayo inakwenda kufanyika leo?
Sidhani kama kuna athari yoyote. Hakuna athari yoyote na kilizunguka, kilizungumzwa, kimepita. Kwa hiyo still tuko kwenye focus ya homecoming ya Ibraah. Kwa hiyo sifikiri kama kuna mahusiano yoyote kati ya vitu ambavyo vilikuwa vimetokea na event. Event bado iko moto. Nafikiri hata ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii utaona jinsi gani inazungumziwa event, maandalizi utakuwa umeyaona. Hii pia mmesafiri kuja Mtwara, mmeona Mtwara vibe yake ikoje. Kwa hiyo hakuna athari yoyote ambayo imejitokeza. Yeah.
Okay, pengine kama manager wa Konde Gang and of course unamsimamia Harmonize, ukiwa kama manager unapendezwa kuona wasanii wako kuandalia mabifu, and of course mabifu yanakuwa makubwa sana kiasi kwamba mpaka watu wanasahau kusupport muziki na kusupport mabifu.
Hamna msanii wangu yoyote ambaye yuko kwenye beef. Labda wewe ndio uniambie msanii wangu gani ambaye yuko kwenye beef.
Yaani kwa mashabiki jinsi ambavyo wanaandaa kwamba fulani Harmonize kumtanisha na mtu fulani, kama management unapendezwa navyo?
Huwezi kumzuia mtu kuzungumza kwa sababu mashabiki ni watu ambao wana support kile kitu ambacho wao wanaamini ni bora kwao. Kwa hiyo mtu hata azungumze kitu gani akiwezi kubadilisha kitu chochote kile, umeelewa eh? Kwa hiyo hizi maneno za mashabiki mimi nafikiri tuachie mashabiki waendelee kuvutana wao, kwa sababu kila mtu anaamini kitu chake ni bora zaidi. So mimi kwangu nachukulia ni kawaida tu.
Okay, sawa. Kumekuwa pia na comment mbalimbali kuhusu album ya Harmonize. Huyu akisema lile, mwingine akisema hili. Tumeona baadhi ya wasanii wakubwa pia, wasanii ambao wanafanya poa of course wakisema labda kasoro album. Kwa kitu kama msanii kutoa kasoro album ya msanii ambaye pengine amejaribu kutoa album, kwa kweli kama Chopa manager wa muda mrefu kidogo, hii ina athari gani katika muziki wetu?
Sijakutana na hizo negative comment kwa hao wewe unazungumzia, labda tu niambie nani alicomment hivi, alisema hivi, then mimi naweza nikazungumza, lakini mimi sijakutana na negative comment yoyote. Na hata kama zipo, unajua we bro, huwezi kufanya kitu watu wote wakakikubali. Ukiona unafanya kitu alafu watu wote wanakubali, ujue wewe kuna sehemu ambayo unakosea labda, kwa sababu hamna mtu ambaye yuko perfect siku zote. Umeelewa? Na hatutegemei kupata positive comment, kwa sababu ukiwa unapata positive tu haikuchallenge kuhakikisha kwamba unafanya vitu vizuri zaidi, kwa sababu utabweteka. Ukishafanya kitu kila mtu anakusupport kwa positive, maana yake ni kwamba utaendelea kufanya katika level ile ile kwa ajili ya kuwaridhisha wale watu ambao wamekichukulia kile kitu ni positive. Lakini ukipata negative, utafanya kitu ambacho kitakuwa kikubwa ili wale ambao walikuwa wana comment negative baadaye waje wa kujoin kuhakikisha kwamba wanapenda kile kitu ambacho unakifanya. Kwa hiyo negative bado zinahitajika nyingi sana, kwa sababu inatujenga pia, inatambua wapi tumekosea, wapi turekebishe. Hata kwenye mpira timu zikiwa zinacheza uwanjani, mwalimu waga anaangalia wapi wachezaji wake wamekosea, ili hata kwenye mchezo ambao unafuata warekebishe. The same tu kwenye music, mtu anapokukosoa ndipo ambapo nyinyi mnakaa pembeni mnaangalia tulipokosolewa ni wapi, pana ukweli kiasi gani, na kama pana ukweli basi turekebishe ili tuendelee kuwa bora zaidi.
Sawa, kuna interview moja ilifanyiwa mbunge wa Morogoro, amzungumzia Babu Tale, alisema kwamba kuna baadhi ya watu wanafanya watu ambao katika matimu wanajaribu kusupport vitu ambavyo pengine wale wanapopewa airtime wanajaribu kushusha mziki. Na of course kwa lugha nyepesi kuna baadhi ya watu wanataka ni machawa. Ile kauli kwamba hawa ndio watu ambao pengine wanashusha mziki kwa ndamu bifu ambayo hayana maana. Kwa hiyo ile kauli ilikuwa perfect kwa kiasi gani?
Mi siwezi kujaji chochote kwa sababu kama Babu Tale kazungumza hivyo, basi yeye ana sababu ambazo huenda kuna kitu amekiona zaidi, kwa sababu mitizamo hatuwezi kufanana mitizamo wote. Kwa hiyo mimi siwezi kujaji comment yoyote ambayo yeye ameitoa kwenye hilo, kwa sababu nafikiri yeye mwenyewe atakuwa na majibu zaidi ya hili. Umeelewa eh? Yeye ni mtizamo wake, ukizingatia Babu Tale yuko kwenye industry muda mrefu sana. Kwa hiyo huenda kuna kitu amekiona na huenda yuko sahihi au huenda hayuko sahihi. Ni ngumu sana mimi kujaji au kuweka comment kwenye kile kitu ambacho yeye amekizungumza.
Sawa, sasa hizi ni mapema sana na naona maandalizi bado yanafanyika. Ni muda gani sasa watu wataanza kuruhusiwa kuingia uwanjani?
Ni mapema sana. Event itaanza saa 10 jioni, tutamaliza saa 12 asubuhi. Kwa hiyo kuanzia saa 10 jioni mageti yote yatakuwa wazi na watu wataanza kuingia.
Neno lolote kwa mashabiki wa Ibraah, kwa mashabiki wa wasanii ambao wanakuja kumsupport Ibraah kabla ya kuanza kuingia uwanjani, neno lolote wewe kama manager?
No, tumefika Mtwara, kila kitu kiko sawa, maandalizi yako vizuri, tuko tayari kwa ajili ya event. Kwa hiyo wana Kusini, wana Mtwara na Watanzania, kwa sababu walokuja kwenye hii event sio watu wa Mtwara peke yake au sio wa Makonde peke yake. Watu wametoka sehemu tofauti tofauti, mikoa tofauti tofauti, wamekuja kusupport. Kwa hiyo sisi waendelee kutusupport, tuendelee kufanya vitu vizuri zaidi. Yeah, that's all.
Tumalizie basi na hili hapa. Sio siri saizi kwamba kumekuwa na utimu mkubwa sana, hata uandaji wa show watu wamekuwa wakijitenga. Tunaona camp fulani inaandaa shows, Konde saizi imekuwa kubwa na wenyewe wanaandaa shows, na mmekuwa mkiweka list ya wasanii wengine ambao wanakuja kusupport show. Kuna baadhi ya wasanii wengine wanaogopa, pengine tukisupport Konde, tukisupport huku show huku tutakosa. Amkupata ugumu wowote ku approach wasanii kuweka katika list na wakakubali? Hakuna ugumu wowote ambao ulipatikana hapo?
Ugumu wote, kwa sababu kama utakuwa unafuatilia, sisi hii sio show ya kwanza kuandaa. Sisi tumeanza kuandaa show zetu miaka 5 tunazungumza nyuma. Tumeanza kufanya event zetu za hata hapa Nangwanda sijaona. Sisi tulifanya event ya kwanza hapa mwaka 2017 inaitwa Tukaijaze Nangwanda, tulifanya hapa. Kwa hiyo wasanii wamekuwa ni watu ambao wana support. Kiukweli nikwambie kitu kimoja. Unajua bana, sisi tunafanya kazi na mtu yoyote yule. Sisi hatuangalii wewe unafanya kazi na nani, unafanya. Ndio maana mimi naweza kumpigia simu msanii yoyote nikamapproach aje kwenye event yangu. Huenda akiwa na nafasi atakuja atasupport, asipokuwa na nafasi ataniambia sina support, sina nafasi, hawezi kuja. Kwa hiyo hakuna challenge yoyote kwenye kuwapata wasanii ambao wanakuja kutusupport, kwa sababu sisi tunadili na kila msanii, tunadili na kila mtu. Kwa hiyo hakuna tatizo lolote ambalo limeweza kujitokeza kwenye ku approach wasanii.
Bwana Shoba, tunashukuru kwa time yako bwana, maandalizi yazidi kuendelea.
Asante sana. Asante sana. Asante. Yeah, kwa hiyo
Lakini jana tulimwona Brianna na Konde bwana akiwa Dubai wana enjoy soap. Konde jana alikuwa na show. Imekwaje kwaje mpaka sema tuambia kafika.
no, Brianna amesafiri usiku kutoka Dubai, amefika Dar es Salaam, ameunganisha kuja Mtwara. Kwa hiyo yupo saizi.
Meneja bwana, watu wanajua kabisa na wewe shemeji yetu naye ni mzungu bwana. Pengine nao walitamani kumuona hapa.
Unajua mimi kazi zangu ni za kiutendaji zaidi, kwa hiyo unajua Mtwara umakondeni, huwezi jua anaweza kaja hapa ukawa busy kidogo watu wakawa wameondoka. Kwa hiyo